Hivi ndivyo miili ya wanafunzi pamoja na shujaa aliyefanya uokozi katika ajali iliyotokea na kuhusisha wanafunzi nane wa shule ya Ghati Memorial jijini Arusha kupoteza maisha katika maji baada ya gari walilokuwa wamepakia kuelekea shuleni kutumbukia katika korongo kutokana na maji ya mafuriko yaliyotokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika mikoa mbalimbali. Zoezi la kuaga miili hiyo limeongozwa na mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa, ambapo limefanyika katika viwanja vya Sinoni Aprili 14, 2024.
Madiwani, basi ninaomba nimetoa nafasi kwa viongozi madiwani kata zote basi. Baada ya hapo, ninaomba viongozi pamoja na maskari tulioko hapa tuweze kutengeneza itifaki nzuri, tuhakikishe pia miili inarudishwa vyema katika magari. Naomba tusaidiane sana, viongozi wa wilaya wamekwisha kamilika. Naomba kuanzia sasa tustopishe. Wananchi wengine ninaomba tuweze kusubiri, tutoe heshima kwa miili ya wenzetu wakati inarudisha kwenye gari. Ninaombeni sana.
Japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaona kila nashukuru Mungu japo na
Viongozi wa wilaya na madiwani wamekwisha maliza. Nimeomba maskari tusaidiane kukatisha sasa msafara huu. Sasa tutasema wao na wawakilishi. Hatutaweza kupata wasaa wote, nitatoa maelekezo ya makundi machache kwa niaba ya halaiki ya Shari. Niombe sana tuwe wasikivu, tumwombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu na aweze kutupa moyo wa uvumilivu tunapoyapokea haya katika siku ya leo hapa jijini Arusha. Kwa watoto hawa ninaomba wapishwe katika viti vyao waweze kuchukua nafasi ya kuketi. Poleni sana, tunajua ni majonzi mazito, lakini hampo peke yenu, mpo nasi. Sisi sote tunaomboleza pamoja nanyi. Umsiba ni wa kwetu sote, tunalia na Mwenyezi Mungu na kuendelea kuziombea roho za wapendwa wetu. Mwenyezi Mungu aendelee kuziweka katika mahali patakatifu pake.
Kuna sababu basi tutaona tena tena tena, nimejua tutaonana.
Mwili wa Shedrack William unaingia sasa. Nitaomba pia tuendelee kumwombea na Mwenyezi Mungu aendelee kumweka katika mahali patakatifu pake. Mwili wa Dylan Kibira unaingia. Ninaomba sana kwa heshima kabisa tuendelee kuziombea roho za wapendwa hawa, tuwe wavumilivu, tuwe wastahimilivu.
Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu. Tena tena tena, ninajua tutaonana.
Kwa utulivu mkubwa tunaweza tukaketi pale ambapo tulikuwa tumeketi. Niombe